Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Maafisa habari, uhusiano na mawasiliano wa serikalini upande wa Tanzania bara na Zanzibar wameshuhudia maboresho ya miundombinu na mifumo ya manunuzi ya vifaa vya kisasa katika bandari ya Dar es Salaam yanayochangia ongezeko la meli, shehena pamoja na mapato kwa serikali, ambapo bandari hiyo inategemewa na serikali kuingiza zaidi ya asilimia 40 ya pato la serikali. Maafisa habari hao wakiongozwa na mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari maelezo Zamaradi Kawawa wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa bandarini hapo ulioleta mageuzi na ufanisi. Na katika ukurasa wa Instagram, ukurasa binafsi wa Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji wa serikali, ameandika na kusema kuwa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano walitembelea mradi wa kimkakati wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ulioanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ziara hii ni kuonyesha mwendelezo wa ujenzi wa miradi ya kimkakati nchini ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Hii ni sehemu ya video ya maofisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali kutoka Tanzania bara na Zanzibar.
Katika kipindi hiki cha miaka 2 kwa upande wa bandari ni hatua kubwa sana zimechukuliwa za kuboresha hii bandari, na kama tusingefika hapa basi tusingejua nini kinachoendelea. Tumeambiwa kwamba bandari hii ya Dar es Salaam inachangia asilimia 40 ya pato la taifa, lakini yenyewe katika mapato ya bandari basi inachangia asilimia 90 ya mapato yote ya bandari. Lakini huwezi kudharau mchango wa bandari katika uchumi wa taifa letu, kwani mapato hayo ndio yanayotumika kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini tumefaidika kufahamu kwamba kuna vifaa vya kisasa vilivyonunuliwa ambavyo vinaboresha ufanisi wa utendaji kazi, na hivyo hivi sasa kuna containers takriban 27,000 zinashughulikiwa kwenye bandari hii kwa mwezi, ukilinganisha na huko nyuma containers 8,000. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana ambayo imefanywa kwa kipindi cha miaka 2 ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza yeye na wasaidizi wote wanaohakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kiuchumi, na bila kusahau miradi mikubwa ambayo ndiyo vyanzo vya mapato ya taifa letu.
Kwa hiyo sasa tunachowaomba waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla, muendelee kutangaza bandari ya Dar es Salaam kwa ufanisi walionao na kwa vifaa tulivyonavyo. Tuna matumaini makubwa kuwa mkieleza bandari ilivyo na kazi inayoifanya kwa jamii ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, hasa watu wa Afrika Mashariki na SADC kwa ujumla, wataijua bandari vizuri, wataielezea vizuri na tutapata wateja wa kutosha.